Cha mabasi kiwe katikati ya mji, wakati nyinyi mnataka muende Msamara. Nikawaambia Wangoni tubadilike, tupanue mji, mkajenga Msamara. Sasa mmetoka Msamara mmeenda Tanga. Yaani mmetoka Msamara mmeenda Tanga. Sasa ile distance niliiona. Sitaki kuingilia mipango yenu. Sitaki kuingilia mipango yenu ya upanuaji. Mimi nili encourage mweke kituo cha mabasi Msamara kwa lengo la kupanua wigo wa huduma. Sasa nyinyi wenyewe mmepanua zaidi. Mmeenda Tanga. Ni kilomita ngapi kutoka mjini mpaka Tanga?
15.
Ndio mmeweka kituo cha mabasi cha abiria kufika Songea mjini.
Ndio.
Hivyo ni sahihi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Sitaki kuwaingilia. Sitaki kuwaingilia. Kilomita 15 ndio abiria ashuke huko, ndio amesema ameshafika Songea. Yaani hapa Tunduru ningeshuka kule na Kapanya ndio nasema nimefika Tunduru, kituo cha mabasi cha Tunduru. Sina uhakika kama huo ulikuwa usahihi, lakini ilikuwa ni maamuzi yenu. Sasa kama ni maamuzi yenu, ni jukumu lenu kuwaelimisha wadau wenu watoe hizo huduma. Kama basi mnataka yaishie kule kule yasije mjini. Kwa hiyo mtu wa Mbinga apande basi jingine kilomita 15 aje mjini. Alafu ndo apande basi la kwenda Namtumbo, Mbinga na mahali pengine. Ili mradi ilikuwa plani yenu, nenda mkamalize mgogoro. Mimi naambiwa nikamalize, mimi siingilii mgogoro. Mimi sitaingilia mgogoro huo, ni wenu wa ndani. Hakikisheni mgogoro huu unakwisha, na mimi kule nitakaa siku nyingi kule kule. Nataka kati ya siku hizo chache mwe mmeshamaliza. Mkimaliza mimi nitarudi. Usimanisikie Mheshimiwa DC, yaani mkimaliza mimi ndo narudi. Hata mkimaliza kesho mimi nageuka. Lakini usiuendeleze ili mimi nibaki.